Of course mimi ni Twali karibu mwenyewe wangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna ambavyo amewasikia upande wa Young Africans kuhusiana na sakata la mchezaji Yusuf Kagoma ambaye amejiunga na Simba. Yanga leo ametoa vielelezo vyote, mikataba yaliyosainiana dhidi ya Fountain Gate na mchezaji mwenyewe. Tuko na Saleh Ali Jembe atueleze namna ambavyo wameliona ile sakata, lakini nini neno lake ikiwa kama yeye mdau wa soka hapa nchini. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana, mambo vipi?
Salama, tuko wema?
Safi, unaendeleaje?
Mungu ni mwema, sijui.
Fresh kabisa.
Tumeshuhudia Young Africans leo chini ya mwanasheria wake Simon Patrick wamezungumza kinagobaga kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma. Ni mchezaji wao, wamemsainisha, wametoa kila kitu, tiketi za ndege na fedha iliyoingizwa kiasi cha milioni 30 kwenda kwa Fountain Gate, lakini wanashangaa mpaka sasa hivi bado ni mchezaji wa Simba. Wanajiuliza kamati haijaona hii ama wao kama Yanga unaweza kuwashauri nini wafanye?
Mimi nimefuatilia ile press conference ya Yanga kupitia JembeSports, na kwanza niwapongeze JembeSports kwa kuwapa nafasi Yanga, kwa maana napata nafasi ya kuona kile wanachokizungumza, lakini kimenishtua kidogo na nimesikitika sana kwa sababu kuwaona Yanga au wahusika waliopewa dhamana ya kuwa viongozi wa Yanga au wasimamizi wa mambo ya ndani ya Yanga kwenda kuwa sehemu ya kuzungumza vitu ambavyo vinaweza vikaiangamiza Yanga, kwa sababu kuna mambo ya kujiuliza. Kwa sema Yanga sasa hivi wanamtaka Kagoma, sasa hivi wanamtaka sasa hivi ili iweje? Wamuingize wapi kwenye nafasi ya nani? Ya, okay, wanaweza kuwa wanaijua, lakini unajaribu kuangalia swala Kagoma kwa Yanga sasa hivi ni la muhimu gani? Lakini ukiachana na hivyo, unakwenda kuangalia unasema Yanga kwenda kulisimamia hili swala la Kagoma ndani ya mazungumzo yao wao wenyewe pia ni kitu ambacho unasikiliza afu unasikitika, wanajichanganya sana. Mfano wanasema Fountain Gate baada ya kuwa wamewalipa, waliwaambia fedha hizi badilisheni iwe malipo ya Kibabage, wakafanya hivyo, and then sasa malipo ya Kagoma yako wapi kama haya yalibadilika kwenda kuwa ya Kibabage? Lakini ukiachana na hivyo unajaribu kujiuliza kwamba hata wao Yanga kwa sasa hivi, unajua mfumo wa TMS kwa nini uliletwa? Mfumo wa TMS uliletwa kwa sababu kuepusha mambo ya double signing. Mchezaji anapokuwa amepitishwa kwenye TMS anakuwa ni mchezaji wa timu fulani, hakuwezi tena kuwa kuna double signing. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia Kagoma ni mchezaji wa Simba, sio tena mchezaji wa Fountain Gate. Kwa hiyo Yanga kuendelea kumzungumza Kagoma ambaye hawaonyeshi kama kuna ushahidi ya kumpa fedha. Unajua kama ukiwa wamempa fedha na yeye sasa tulimlipa fedha yetu. Okay, wameanza kuzungumza, wanamzungumza Kagoma. Kama wangetaka kumzungumza Kagoma basi wamzungumze wakati wanatolea ushahidi labda wa fedha walizomlipa. Lakini sasa hivi ni kipindi cha kuzungumza issue ya Fountain Gate tu. Kagoma si mchezaji tena wa Fountain Gate sasa hivi. Kwa mujibu wa TMS, Kagoma ni mchezaji wa Simba. Kuendelea kumharasi mchezaji wa timu nyingine ambaye tayari yuko kwenye kambi ya timu nyingine, ana majukumu ya kitaifa na kimataifa, mimi nafikiri sio sawa sawa. Lakini ukiachana na hivyo, haya yanaweza kuwa ni mazungumzo yote baada ya habari. Linalonitisha sana mimi, kwa sababu naamini Yanga, Simba ndio timu zinazobeba mashabiki wengi wa Tanzania wa mpira, ndio zinazobeba mpira wetu. Hatari ya Yanga kuja kufungiwa muda mrefu zaidi na shirikisho la soka la kimataifa kwa maana ya FIFA, kwa sababu Yanga wanafanya kosa wenyewe halafu wanakwenda kulitangaza hadharani wenyewe tena. Wewe ulikuwa umefungiwa kwenye usajili, halafu unakwenda kufanya press conference kuzungumza procedure zako za usajili wakati ulikuwa umefungiwa. FIFA inapokuwa imekufungia inaamini haufanyi usajili mpaka pale ulipolipa either deni au chochote kilichokulazimisha wewe ufunguliwe. Kuona Yanga wamefunguliwa, kama unakumbuka kulikuwa kuna barua iliyotoka ya TFF ikithibitisha wao kwa Yanga kufungiwa na FIFA, ilikuwa April 12. Yanga wamesema wameanza mchakato wa kumtaka Kagoma, nafikiri sijui ni mwezi wa pili, sijui tarehe 1 kadhalika. Lakini wakuambia fedha za kwanza walizilipa 30 ya April. 30 ya April Yanga tayari walikuwa na barua ya kufungiwa tarehe 12. Lakini wakaja tena wakapata barua nyingine ambayo ilikuwa na tatizo kwenye system tarehe April 30, si ndio? Wakafungiwa tena kwa mara nyingine. Wamekuja kufunguliwa nafikiri kama sio June Julai ya 26 ya Julai, si ndio? Miezi miwili baadaye.
Sasa ndani ya kifungo kile wewe unawaeleza FIFA kwamba ulikuwa ukiendelea kufanya taratibu za kiusajili. Unajua hata labda unatarajia majibu mepesi ya kwamba sisi hatukumsajili, tulikuwa tunasaini mikataba. Mkataba ni procedure ya usajili. Unawezaje kumsajili mtu bila ya mkataba? Si ndio umeanza hiyo mikataba sasa? Unawezaje kumsajili mtu bila ya kufanya mazungumzo na timu yake, bila kufanya mazungumzo na yeye, si ndio? Kama ulifanya mazungumzo na Fountain Gate kwenye kipindi huko na adhabu, maana yake ulifanya mazungumzo ya kutaka kumsajili mchezaji. Kwa sababu okay, mazungumzo haya yalikuwa ya nini? Si ni kumsajili. Sasa huu ni usajili. Sasa wewe ndio umekosea. Hili jambo lilikuwa la kimya kimya. Wewe ndio unatoka unatoa details za tarehe za usiku leo ulipa fedha, hizi zinaonekana zipo ndani ya kifungo. Sasa unasema hivi, hawa jamaa wana shida gani? Kwa nini hawayatafakari haya mambo? Mimi nimewahi kuambia waungwana, hizi Yanga na Simba sio timu za mtu mmoja. Hizi timu, hizi klabu sio za kampuni moja. Hizi klabu ni za watu. Hizi ni klabu zinazobeba mioyo ya watu. Usizifanyie mchezo. Don't play with these clubs. Unaweza leo ukawa unafanya utani hivi, kesho watu wamechukua haya madude wameyapeleka FIFA, jambo ambalo hatulitaki. Labda Yanga ikafungiwa saa zingine miaka 10 huko, hamna kusajili tena, au ikapigwa bani au faini kubwa ambayo kesho itakuwa ni mzigo.
Madrid, Chelsea,
Exactly. Na FIFA hawatanii, FIFA hawajali ukubwa wako. FIFA hawasemi kama wanaweza kutoa adhabu kwa Real Madrid, wanaweza kutoa adhabu kwa Chelsea, wanatoa adhabu kwa timu kubwa za Ulaya. Hawawezi kushinda kwa timu kama za kwetu sisi ambazo bado hazijawa kubwa za Afrika. Ni timu ambazo zinakimbilia kwenda kuwa kwenye ukubwa wa Afrika. Tuna bahati ya kuwa na timu moja tu ambayo iko kwenye top 10 ya Afrika ambayo ni Simba. Tuna bahati ya kuwa na timu nyingine ambayo iko kwenye top 20 ya Afrika ambayo ni Yanga. Sasa leo Yanga papi imefungiwa. Hata hiyo Simba yenyewe, utani, upinzani wa Simba na Yanga ndio unakuza mpira wetu. Sasa kwa nini watu walio ndani ya Yanga wanataka kuiadhibu Yanga? Wanafanya utani utani kwenye vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa hiyo ukiangalia leo usikie eti Simba Yanga wamefungiwa kwa sababu walikuwa wanamtaka Kagoma wa Simba. Itakuwa ni jambo la hovyo kabisa kusikika na jambo la ajabu kabisa kufanyika. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, Yanga wanapaswa wajitafakari sana kwenye haya mambo wanaoyafanya, na wasione kwa wepesi wepesi, na wasije wakaichukulia Yanga utafikiri ni gari la mtu binafsi ambalo wanalimiliki. Yanga ni klabu ya watu, inabeba na kugusa mioyo ya watu wengi wa aina nyingi, tajiri na masikini, wasomi na sio wasomi, watu wa aina zote, bila kujali lika ya mtu, bila kujali kabila, bila kujali chochote, na hata utaifa. Wako watu sio wa Tanzania, ni mashabiki wa Yanga, ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo natakiwa umakini sana na wasifanyie utani kwenye hili jambo. Leo wanaweza wakaiponza Yanga ikafungiwa muda mrefu na kusababisha chaos kubwa sana.
lakini mchezaji mwenyewe Yusuf Kagoma alikiri kwamba amesaini Yanga, lakini ni mkataba anasema for mama. Yanga kwa wamewambia Kagoma toke hadharani aombe msamaha ili Yanga wakatoe shauri lao pale kwenye kamati. Kagoma amegoma kama jina lake kuomba msamaha Yanga, ndio maana Yanga wameamua kutoka hadharani na kuanza kuzungumza kilichozungumzwa
Kesi iko wapi?
kwenye kamati.
Kama kesi ipo kwenye kamati, na kwenye kesi kati ya watu wanaingia kwenye kamati kuisimamia kesi ya Yanga ni mwanasheria wa Yanga. Leo anametoka kwenda kufanya press conference. Unakumbuka wakati fulani marehemu Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amrehemu, akiwa sehemu ya kamati alitoka akazungumza nje, akakutana na adhabu ya maadili kwa kuzungumza wakati kesi iko kwenye kamati. Sasa kama sehemu ya watu wanaoingia kwenye kamati wanatoka kuzungumza kwa sababu huyu ni mwanasheria wa Yanga, ni familia ya mpira, kwa nini amekuja kuzungumza? Maanake anaishinikiza kamati. Kama Kagoma kasema amesaini pre-contract au vyovyote vile, lakini siku ya mwisho mkataba ambao umempeleka Simba, maanake amesaini kwa maana ya vitu vyote vinavyotakiwa. Lakini kama Yanga ilimsainisha Kagoma pre-contract na inaonekana ni ndani ya kipindi ambacho ilikuwa imefungiwa, bado ni tatizo hilo hilo ambalo nalizungumza kwamba Yanga inaweza tufanye, hebu wewe chukulia leo Yanga impate Kagoma, si ndio? Alafu Yanga ifungiwe kusajili miaka 10, itawasaidia nini? Kwa hiyo mimi nafikiri, ndio narudia kusema Yanga ni klabu ya watu. Yanga sio klabu ya mtu au kampuni. Kwa hiyo hili wanapaswa waliangalie wakati wanazungumza mambo yao. Wanazungumza mambo ya kuichongea Yanga iingie kwenye mgogoro mkubwa zaidi, wakifanya jambo ambalo huenda wanahisi wanafanya jambo sahihi sana, lakini ni hatari. Waangalie zile tarehe vizuri sana, halafu kwenda kuianika hiyo mikataba hadharani, sidhani kama inasaidia.
Na wakati fulani mimi nawaza nasema labda hii inasaidia labda kutengeneza mazungumzo kwenye social medias na kadhalika, si ndio? Labda kunakuwa kuna faida kwenye hilo, lakini sio jambo zuri kulifanya. Kwa hiyo wanabidi watafakari na waangalie kwamba wasije wakaiumiza Yanga kwa mawazo labda ya haraka haraka au kwa vitu ambavyo haviko sawa.
Wanasema kanuni ifuatwe. Kagoma amesaini timu mbili, amesaini Yanga, amesaini Simba. Lakini pia Simba imemsajili mchezaji mwenye mkataba na Young Africans. Wanasema kamati inajua kanuni zinazungumzaje ikitokea mchezaji amesaini timu mbili na timu ikamsajili mchezaji alikuwa na mkataba na timu nyingine.
Unajua kuna pre-contract na contract. Zote hizi unajua hata kipindi kile cha Chama mimi nilisema kwa kuna pre-contract, ndio maana umeona zilifanyika juhudi za kuhakikisha anasaini contract yenyewe, kwa sababu pre-contract bado inakuwa haijaamua 100% kwamba huyu anatoka huku kwenda huku. Sasa kwenye sakata lao mimi sitaki kuingia, sijaliona kama ni la msingi sana kwangu, kwa sababu kama Kagoma akicheza Yanga pia si atakuwa anafaidika, si atakuwa anacheza kwenye timu ambayo inashiriki Champions League pia, si ndio? Akicheza Simba anacheza kwenye timu kubwa inayo sifa Afrika, inayocheza kwenye Confederation Cup, atakuwa pia amefaidika. Kwa Kagoma itakuwa ni nzuri na itatusaidia siku nyingine kwenye timu yetu ya taifa atakapo kwenye kiwango bora zaidi, si ndio? Lakini sasa hoja yangu ya msingi ya kwanza ni kwamba kuichongea Yanga kwa FIFA kwa sababu ya hayo mambo ambayo nimeyataja hapo nyuma. Lakini cha pili kwa Yanga sasa ni kuanza kwangu mimi naona kwamba wameanzisha yani mgogoro ambao hauna faida kwao, hauisaidii Yanga kwa kipindi hiki. Na lakini kesi ipo kwenye kamati. Kuja kuzungumza manake ni kuishinikiza kamati, kuonyesha kwamba hawaiamini kamati, kwa sababu Yanga ungetarajia kuwasikia wanafanya press conference baada ya kamati kutoa maamuzi. Kama kamati ingesema mchezaji huyu ni wa Simba na Yanga wanapinga, kwanza wangetakiwa kupiga hatua nyingine, au kwa sababu kesi kwenye kamati imeisha, wangeweza kufanya press conference kusema sisi haturidhiki, tutapiga hatua mbele, na wakaeleza sababu zao za kutoridhika, including kutuonyesha mikataba. Kama mikataba hiyo hiyo wameichukua kwenda kuikabidhisha kwenye kamati, hafu mikataba hiyo hiyo kama sehemu ya ushahidi wanaitoa na kwenda kuitandaza hadharani, kuna haja gani ya wao kwenda kwenye kamati? Wangeleta hadharani basi ikaamuliwa huku.
Yanga kipindi hiki wana kesi nyingi. Huku kwenye mpira wana kesi na Kagoma, kwenye mahakama ya kiraia na wana kesi na mzee Magoma. Kwa namna Yanga ilivyo, fomu yake, kiwango chake uwanjani, matokeo anayopata, huoni hivi vitu